Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ndio tumekutana na zote ambazo tunataka kwa mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi kwelikweli hapa kwa madada Hamisa Mobetto baada ya kuwa ameposti video na picha tofauti tofauti kwenye page yake ya Instagram zikimuonyesha akiwa zake huko Guangzhou China akiwa na enjoy kwelikweli. Wanamwambia Hamisa, umefanania kwanza na watu wa huko huko China, kwa rangi kako na kasura kako kama mtoto wa Kijapani, kama mtoto wa Kichina, uko vizuri sana. Lakini pia kuna wengine wanasema kwamba toka Hamisa amejitenga na ile familia ya Mama Dangote, toka amejitenga na ile familia ya Diamond Platnumz, sasa hivi anazidi kupendeza, alafu pia anazidi kudevelop, yani anazidi kuendelea kimaisha, tofauti na kipindi kile ambacho alikuwa anamwambia watu Hamisa, naomba achana ile familia, Hamisa move on, achana na hizi drama za kina Mama Dangote, wanakupoteza kwa sababu unapoendelea kujiweka karibu nao mwisho wa siku ni kuharibikiwa wewe. Kwa hiyo akawa ameelewa, amewasikiliza na akaamua kuondoka, aka move on mpaka sasa hivi kama yani hata kama akimuongea anajipendekeza kwenye ile familia, hatuoni kama akijipendekeza kama mwanzoni. Kwa sababu zamani ulikuwa unasikia Diamond mara nini Mama Dangote nini, lakini siku hizi ameshaamua kuachana nao kabisa, ameamua kufanya vitu ambavyo yeye anavifanya. Ila haisemi vibaya ile familia, haisemi vibaya ile familia. Anachokifanya yeye mwanadada Hamisa Mobetto ni kukaa kimya. Hata kama kuna kitu chochote kinaendelea, yeye hataki kuizungumzia, anakaa kimya tu. Hiyo ndo silaha pekee ambayo ameamua kuichagua mwanadada Hamisa Mobetto. Wanasema kwamba of course you are so pretty, wewe ni mzuri sana. Anasema kamwe haya maji marefu kaka huyawezi. Huyu mwanamke ni wa kimataifa, wewe humwezi. Wanasema nye, mimi nimeambiwa nitaletewa vindege eti ndo zawadi. Mwenzangu una maua kama yote. Aisee, nimependa sana. Sio kwa urembo huo jamani, hata kama ukiwa mvumilivu sio kwa Mobetto. Mobetto anawatesa wanaume wengi, mimi ni wa kwanza. Wasema niletee pochi dada Hamisa. Wasema kwamba oh yeah, live mama, ishi maisha yako, pendeza kwelikweli. Yaani mimi sijawahi penda maua hata siku moja, hata iweje, labda niletee pesa, hata unipe 100,000, ila sio maua. Wanasema kwamba lazima kamwe upokee hayo maua. Very trend and very comfortable. Wanasema mambo yameanza, followers. Okay, wanasema kwamba Ali Kamwe, tafuta shughuli nyingine. Kwa hiyo mwanamke umepotea. Wanasema kwamba you deserve pesa bana. Misa huyo maua tuachie nyuki. Wanasema mimi napenda tu unavyopendwa Hamisa wangu. Wewe ni mzuri sana. Penzi lipo speed sana mwanamke wewe. Ila Ali Kamwe ajichunge. Wanasema nakupenda hadi naogopa wale umbwa wa Tandale wanabweka tu, please wanyime kabisa Dylan. Wanasema unafanya mademu zetu watuone sisi ni mafara. Wanasema Diamond amekojolea pazuri sana. Kama Diamond Wanasema you look so beautiful yourself. Wanasema kwamba I love you. Wanasema kwamba jamani umeamua kutupelekesha kwa spidi ya 4G, Mama D, Mama Dylan. Wanasema kwamba alafu Hamisa mimi nataka tukutane basi jamani. Umeshafika huko tena. Wanasema kwamba differently darling, unastahili kitu kizuri hakika. Wanasema beautiful always, you deserve love, pia unastahili maisha mazuri we mwanamke. Wanasema kweli nimeamini ukiwa na hela hadi komwe nalo linaondoka. Hamisa sasa hivi amekuwa ni mzuri, yani kila kitu kimekuwa safi safi. Wasema mtu kafata UTI Guangzhou. Wasema kwamba yani hapo kuna lijimama limeshikwa masikio, halisikii halioni, da so sad. Wasema kwamba nimezoom Wasema kwamba please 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 please, Hamisa usituumize we mtoto, utatuua bure. Sukari ya TZ, pisi zipo. Okay, huyo matangazo. Wasema kwamba bora hama kabisa kashabikia hiyo hiyo Yanga, maana huku kwetu ni tabu jamani. Simba pesa hawana, mpira umewashinda, nguvu za kiume ndio kabisa zimekwisha. Bora tu uhamie huko uliko kwa kina Ali Kamwe. So kwamba Mobetto, I'm willing to bring a whole fucking garden but you aren't ready. Nadhani hauko tayari kupokea maua yangu. Nataka nikuletee maua garden nzima. Wasema da Mobetto aisee, da unaniua sana we mtoto. Hamisa Mobetto, Hamisa mlembo. Wasema kwamba my forever queen, tupe hela ya mizigo. Wasema kwamba bosi wewe shemeji la kafu.
Shemeji yetu wa kafu huyu. Wasema I feel like you have suffered in life. Wasema kama unampenda msemaji wetu usimpelekeshe hayo maua akakuletea nani? Maana inaonekana una mtu mwingine pia ambaye anakupenda. Wasema my love, let's meet I'm in Guangzhou the same. Kama vipi tukutane Hamisa nikusalimie hata kidogo. Wasema kama Hamisa sijui ilikuwaje ukawa Mtanzania we dada. Wewe ni mzuri sana. Mwenzenu akutumia nauli hata Dubai au China unaenda safi tu, ndio maana unabarikiwa. Sasa wewe nauli ya Morogoro tu unakula, China unapasikia, utapasikia kwenye bomba. Hamisa ametumiwa nauli ya kwenda China ameenda. Wewe tunakutumia nauli ya daladala 500 upande daladala kutoka mtaa wa pili unakula. Unategemea nini kwa mfano? Wasema nitamani kuwaona wewe na Diamond pamoja, tumemisi sana drama. Wasema mpeni maua yake jamani, udada anastahili maua yake mapema kwelikweli, kwa sababu ni mrembo na anavutia sana. Tumpeni maua yake Hamisa Mobetto. Wasema kama Mobenga mzungu wa roho, simu nyingine hiyo ya nani Hamisa hapo? Wasema cha urembo wangu ongeza tena, I wish nikuone naye kabisa ili wafunge midomo na kupenda Hamisa my love, naomba simu. Wasema kwamba kama kamwe hana lake hapo. Wasema kwamba mapenzi kitu kizuri sana, furahia kabisa mrembo wangu, tunaomba tukuagize mzigo huko China dada, tafadhali usisahau kuwatumia na duka ulilojinunulia, maana vikiwa umma utasikia kajinunulia wenyewe, sijui huwa wanaulizoga na nani. Jamani, Hamisa anastahili kila kilicho bora. Kwa kuna walioenda kutafuta masoko ili wapate wateja, alafu kuna Hamisa ameenda vacation. Maisha hayako fair. Kwa wale wanaopenda vichekesho, karibuni kwenye page yangu. Wasema kwamba paka China kuzagamuana uko vizuri. Wasema kwamba unaenda China kwenda kwa ajili ya kuzagamuana, uko vizuri sana, uko vizuri kweli kweli. Wasema kwamba Hamisa yake wewe, mwanamke bora, mwanamke mrembo wewe, mwanamke mzuri, nakupenda sana Hamisa wangu, nakupenda Hamisa wangu. Wasema kwamba shem kwa shem, ashem kama jem. Wasema kwamba I say you deserve a korade. Wasema kwamba jamani Hamisa, njoo na huku kwetu Japan. Wasema nikombe kitu kimoja rafiki yangu, njoo uone posti zangu, okay? Wasema kwamba aliyenunua hayo maua yuko slide ya 3, bora ulivyohama Simba, maana mama jifiche huko huko kwa Ali Kamwe. Huku Simba hutapaweza, ni maumivu tu kila siku, tunaumia daily, hakuna kupumzika, hakuna kupumzika tena, mambo ni moto kweli kweli. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu, sio maoni gani kwa comment yako hapo chini nayo, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kutembea channel hii usisahau kusubscribe.